Kwanza niseme kwamba hatukutupilia mbali jitihada ambazo zilikuwepo. Ikumbuke kwamba wakati tunazungumza mazungumzo ya awali ya wafanyabiashara kurudi hapa kwa muda, tulizungumza mnarudi hapa kwa muda, endapo utapata mwekezaji mtapisha ujenzi wa kudumu. Kwa hiyo hatukutupilia mbali zile jitihada ambazo wenzetu walishazifanya, lakini ndani ya utekelezaji walipojaribu kuanza kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumezungumza, na ndipo shirika la nyumba wakawa wako tayari sasa kurudi kwenye mazungumzo ya 2014, na ndicho naona sasa tulipoanza mazungumzo, utaona hata ujenzi wenyewe hapa tulisimamisha, ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 4, ni kabla hata ya kukutana na hawa wenzetu. Lengo tulikuwa nataka kila kitu kikae katika utaratibu mzuri, lakini kwa sasa niseme kwamba kwa jiji la Mbeya naweza kusema hii ni neema pia kwa kupata wenzetu shirika la nyumba kutengeneza kitu cha kisasa hapa ambacho katika mazungumzo yetu ya awali tumesema tutawashirikisha hata wenzetu wafanya biashara, ile michoro waone michoro ilivyo, lakini mawazo yao pia tutaheshimu. Na kama nilivyozungumza, wenzetu shirika la nyumba kwanza wanahitaji kuwa na uhakika wa wateja, na wateja ni wenzetu wafanyabiashara ambao walikuwepo eneo hili, ambao tangu mwanzo tulisema tunawapa kipaumbele. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi kusema tumetupilia mbali, bado tuko pamoja nao, na ndio maana tumesema tutawashirikisha kwenye mazungumzo, hata kwenye michoro wao pia waone ile michoro, lakini ni wateja ambao tunaamini kwamba ni wateja ambao wanakusudiwa kuingia hapa, ni wateja ambao wanapewa kipaumbele.
Labda ni swali dogo.
Siwezi kutoa majibu ya moja kwa moja kwa sasa hivi hapa, ni mambo ambayo nafikiri yatakuwa kwenye taratibu zake, lakini sina majibu ya moja kwa moja kwa sasa.
Labda la mwisho kwangu, kwa wenzangu pengine watakuwa na swali lingine. Kwa michoro ambayo imeletwa na National Housing, mnaweza mkaitilia shaka kwamba pengine mkaikataa ama mpaka mnawaambia kwamba mnaenda kuipitia?
Kupitia ni kule kujiridhisha wenzetu walichokifanya, lakini kumbuka kwamba hii michoro ilichorwa tangu 2014 nafikiri, kama sijakosea, kwenye mazungumzo yale ya awali yaliyokuwepo. Kwa hiyo hii kinachoendelea sasa hapa ni mapitio ya yale mazungumzo yaliyokuwepo 2014. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilishaangaliwa, lakini lazima pia tujiridhishe, hata wenzetu wafanya biashara pia wajiridhishe kwa kile ambacho tunataka kukifanya hapa. Kwa hiyo sidhani kama kuna shaka kubwa sana, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwepo. Ni kitu ambacho ni lazima sisi tupo, wengine hatukuwepo kipindi hicho, lakini lazima tujiridhishe kinachokuja kufanyika ni kitu gani.
Tuendelea na mazungumzo kati ya shirika la nyumba na halmashauri ya jiji la Mbeya kuhusu utekelezaji wa mradi wa eneo hili la Uhindini, na ambacho tumekubaliana kukifanya ni kujenga jengo la biashara, yani shopping mall, ambalo litakuwa na sehemu ya chini na mezzanine kwa ajili ya biashara na ghorofa ya kwanza kwa ajili ya kumbi za mikutano na cinemas, theater za cinemas, na juu itakuwa na tawa mbili za ofisi. Na mradi huo utatekelezwa katika awamu tatu. Tutaanza na ile awamu ya shopping mall pale chini, alafu awamu ya pili tutafanya tawa moja ya ofisi, na awamu ya tatu tutafanya tawa ya pili ya ofisi. Na mazungumzo yanaendelea sasa hivi ni halmashauri kupitia michoro ya awali ambayo shirika limeshaifanya, alafu baada ya kupitia michoro wataishare pamoja na wafanyabiashara ambao wanalengwa kuwa ndo wapangaji wa eneo hili wa jengo hilo litakapokwisha. Baada ya hapo mkataba wa utekelezaji kati ya shirika na halmashauri utasainiwa, na baada ya kusainiwa basi mradi utaanza.
Mnafikiria kwamba ile bajeti ya awali kuhusiana na jengo hilo linaweza likagharimu shilingi ngapi kwa sasa?
Sasa hivi ni mapema sana kuzungumzia hilo. Nadhani wakati mwafaka ukifika tutasema kuhusu hilo.
Estimation ya kusema kwamba pengine mmesha estimate.
No, kwa sababu sasa hivi bado tuna concept tu. Concept ikishapita, michoro ikaenda ikafanywa, ndio cost estimates zitakuja. Kwa naomba nisihitaji gharama kwa sasa hivi kabla hatujakubaliana na halmashauri. Kumbuka huu ni mradi wa ubia kati ya shirika na halmashauri. Kwa hiyo chochote kinachohusu gharama lazima tukiongee kwanza, tukubaliane nacho, alafu taarifa itatolewa rasmi.
Kwa jina naitwa Pablo Mimi ya okay, Pablo Sanga. Ndio, mimi binafsi kwa sababu kwanza ni muhanga wa hili soko, kwa hiyo nalifahamu vizuri hili soko, kwa hiyo na historia ya hili soko vizuri tu, lakini naona mambo mengi ameongea mwenyekiti wangu wa zamani hapa. Ukweli ni huo kwamba tushirikishwe wafanyabiashara ili tuweze kuweka kitu ambacho kitakuwa rafiki kwetu. Na pili, nimemsikia mstahiki meya kaongea jambo moja kwamba kuna michoro wameshaipata tayari kutoka kwa hao wawekezaji. Pia kadai kwamba nahitaji tuipitie wote na sisi wafanyabiashara tuone kama itakuwa rafiki kwa soko tunalotarajia kulijenga. Nadhani ni wazo zuri sana kwa mstahiki meya. Sisi kama wafanyabiashara tunakubaliana kabisa na hilo wazo, tuko tayari tukae tuone, tuendelee kushauriana. Kikubwa tujenge soko ambalo litakuwa rafiki kwa wafanyabiashara wote, wakubwa na wadogo. Asante sana.